Jeshi la polisi mkoani Mbeya inamshikilia Bwana Humphrey Humphrey au kwa jina lingine Ngogo, huyu ana miaka 17, mwanafunzi wa kidato cha tano katika shule ya sekondari ya Iduda kwa kosa la mauaji. Ni kwamba mnamo tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka huu majira ya saa 4 na dakika 45, maana yake saa 5 kasorobo, saa 10 na dakika 45, kwa jina lingine unaweza ukasema saa 11 kasorobo jioni, katika mtaa wa Mkuyu, kata ya Iganzo, tarafa ya Iyunga jijini Mbeya, mtoto wa kike marehemu Faraja Kasole mwenye miaka 16, mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari Sinde, aliuawa kwa kupigwa na kitubutu kichwani na huyu Humphrey Humphrey au kwa jina la jingine Ngogo, mwanafunzi wa kidato cha 5 shule ya sekondari ya Iduda. Shughuli hii bado iko kwenye upelelezi, mtuhumiwa tumemshikilia, tunaendelea kuifanyia uchunguzi, lakini mazingira ya awali yanaonyeshana kwamba Humphrey Humphrey alikwenda kwa ajili ya kutaka kwenda kumbaka huyu marehemu. Marehemu alipambana naye. Katika mapambano yale ndio akanyanyua shoka lilokuwa pale akampiga nalo marehemu, marehemu akawa amepoteza maisha. Lakini mtuhumiwa yuko Central Police Station, tunaendelea kumhoji. Na anakiri kabisa kufanya tukio hilo. Ni tukio baya sana kwa kweli na linatia simanzi kubwa. Kwa sababu wewe unakwenda kufanya kumbaka, alafu baadaye yule anayefanya resistance unamshambulia. Sasa hilo halikubaliki kwa jamii.